Taitetea nchi yangu. Tanzania ni taifa langu.
Mimi taifa langu ni Tanzania, na naamini na wewe kama unanisikiliza ukiwa ndani ya mipaka ya nchi hii na ni mzaliwa wa popote pale ulipo ni Tanzania, wakati wote unapaswa kutetea taifa lako na kulinda amani ya taifa lako, kwa sababu hapa ndipo pekee ambapo tunafanya shughuli zetu za kila siku na tunapata mahitaji yetu ya kila siku. Ni muhimu sana kuendelea kulinda nchi yetu na kulinda amani ambayo tunaipata kila siku. Tazama, kuna nchi zingine ukiangalia maisha tulionayo hawana na wanatamani, na kuna mataifa wanapata hifadhi kwetu kutokana na hali ambazo zinakuwa hazijakaa sawasawa kwa sababu ya amani kutetereka. Lakini sisi tunapaswa kuendelea kulinda amani tulionayo kila tunapoamka na kuendelea kuombea hiki ambacho tunacho. Mimi naitwa Mzee wa Mikito na sasa hivi bado naendelea kuwepo hapa kwenye Nataka Kutoka. Hakikisha uondoki kwa sababu tuna mambo mengi mazuri sana hapa na wako ambao watatambulisha nyimbo zao popote pale ambapo anaisikiliza Tanzania. Na sasa hivi niko na Man Key ambaye amefika studio, naye tutazungumza naye mawili matatu ili aweze kuzungumzia kazi yake ambayo amefika nayo hapa studio.
Yeah. Maniki man. Kuna watu wabaya.
Man Key, mambo vipi?
Poa, fresh niambie.
Bana, napoa sana, inakuwaje?
Niko poa kabisa, nashukuru Mungu.
Unyama ni mwingi au sio?
Unyama mwingi sana.
Mimi mwenyewe nakucheki mwanangu, umechili ile kinoma noma.
Yes, kama kawaida nashukuru.
Kwanza kitu ambacho kimenishtua ni hii ngoma yako umeita Zuchu. Unamzungumzia Zuchu huyu ambaye si tunamjua, ambaye Zuchu leo eh?
Ya, namzungumzia Zuchu wa Diamond kwa sababu namkubali sana yule dada anapambana.
Unataka kupindua wewe.
Sio kivo, sema nini katika hiyo nyimbo nilimba kabla hajaolewa na Diamond. Atanisamehe kwa hilo lakini Diamond nili
Kwa hiyo mzee wangu wewe sasa unajua huyu sasa hivi aishakuwa mke wa mtu, inabidi ufanye remix. Picha tumeziona wote. Hii inabidi iwe remix sasa bana, heshima ishike mkondo wake.
Au sio? Haina shida.
Ujue Simba, we Simba umuogopi kwa wewe Simba.
Poa.
Eh?
Basi sema nini? Mimi nataka nipate umaarufu na mimi si unajua wale watu wakubwa itabidi utumie hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Zuchu mkali na mkubali, mkali wa kuimba.
Eh.
Hata nasikia kuna msanii mmoja hivi kamsaidia Dogo Pateni. Hasa Dogo Pateni anapoanza kutrend, mimi ndio nilianza zaidi.
Eh. Mm.
Nilianza mimi kuimba ile nyimbo mwezi wa kwanza, nikatrendi.
Ah. Eh.
Mara kwanza nikaipeleka ITV.
Eh.
Kufika ITV pale nikahojiwa na Rajabu Nzomboko, kaniambia bana, unajua Ngosha, najua utatoboa.
Eh. Utatoboa. Mimi mwenyewe nikikusikiliza mwanangu, we naona hata Nay wa Mitego anaweza kuomba collab.
Akaniuliza vipi? Yeah.
We ni hatari.
Au sio? Haina noma, nitashukuru sana mzee wa Mikito.
Hii ngoma yako ni kali sana. Kwa mitandao nakupataje wewe?
Yeah. Kwa mtandao utanipata, unaingia Maniki ati kwenye YouTube unaandika Maniki ati 1 2 3 unanipata Maniki.
Mm. Mm. Unakupata au sio?
Unanipata. Alafu kwenye Facebook unaandika Maniki Maniki Mani Ngosha unanipata ngoma hiyo.
Mm. Mm. Sasa Man Key, hii ni ngoma yako ambayo unaiachia. Je, kuna mpango wa kufanya album ama kufanya, kwa sababu siku hizi ni rahisi tu kwenye mitandao naweka album yako hapo, si mashabiki zako tunakufuata huko.
Ndio na mpango, yani kama Mungu atanisaidia nakubali ma management nikipata sahihi, kwa sababu siku za kwanza nilipata management ambayo sio sahihi.
Mm. Mm.
Nikapata matapeli wakawa wanaomba namba zangu za kitambulisho, nikamwambia bana, baada ya kuwapigia manager mmoja wa ITV akaniambia aje, sikiliza, mwambie aje huko ITV Super Brand ili tuongee naye zaidi kama wa kweli.
Mm. Mm. Sasa mwanangu huko TBC basi eh? Hebu jaribu kidogo kuwa kama uko hapa hapa ndani eh, usisahau sana.
Yeah. Sawa. Sawa.
Man Key bana, asante sana kwa kuja, lakini pia nikushukuru kwa kazi nzuri na nikutakie kila laheri kwa kazi zako, kwa sababu umefika hapa kutambulisha, na mimi na bless hii na ipa nafasi iendelee kutamba, au sio?
TBC mimi naikubali, yeah. Ndio. Ndio, nashukuru sana.
Bana, poa sana.
Na ngoma nyingine ipo, labda nikupe kapela. Nahitaji kama support ili nikuchanie nikupe kapela. Ukweli imesimama.
Imesimama hiyo ngoma inaitwaje?
Nikipata mtu akunisupport. Hiyo si ya rekodi, inaitwa Maningosha Sina Raha.
Huna raha. Kitu gani kinakunyima raha kwanza kwenye ngoma hiyo kabla
Kinanyima raha kwa sababu kuna wengine walinicomment wakasema wewe si nini unamwimba Zuchu kwani hujaoa Maniki Maningosha? Nikasema mimi na mke lakini natafuta umaarufu na mimi nijulikane.
na wewe ujulikane?
Yeah.
Bana, hii kwanza kuna kwa sababu ya time, kuna studio yetu pale chini, nitakupitisha pale kwa watayarishaji wa kongwe kabisa ili uweze kuona kwa namna gani hiyo ngoma pia unaweza kupata nafasi ya kuirekodi pale na ikafanikiwa ikawa kubwa.
Sawa. Ndio. Sawa.
Mimi nakutakia kila la heri Man Key, Mani Ngosha, mtu mbadi.
Ndio.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea nyumbani kabisa, natokea Mwanza na Yaani wazazi wangu wako aina mbili. Mama na baba wako tofauti. Mama yuko nani huku sehemu za Mwamala.
Mwamala.
Mwamala Nzega, karibu na Kahama, bomba la mafuta kule. Kama unapasikiaga Mwamala kule.
Napafahamu vizuri kule.
Mwamala ndio huko sasa mitaa yetu huko.
Huko huko.
Alafu Mwanza natokea Mabatini Mwembegiza.
Mabatini Mwembegiza. Napajua vizuri sana.
Kwa hapa Dar es Salaam nakaa Tandika. Tandika Kilimahewa. Temeke huko.
Bana poa sana mwanetu, karibu sana na wacha tuipe nafasi watu waisikie, alafu tutarudi hapa. Mitandao yake ya kijamii umesema?
Na unaingia kwenye YouTube unaandika ati Maningosha, alafu utaiona ngoma yangu. Alafu unaingia kwenye TikTok na penyewe unaandika ati Maningosha. Kwenye WhatsApp andika Maningosha. Itakuja kwenye WhatsApp, utaziona ngoma zangu zipo mbili.
Bwana asante na karibu tena, au sio?
Asante sana, nashukuru.
Bwana poa sana. Mani Ngosha.
Maniki Mani Ngosha au Ngosha Gete Gete. Kwa sababu samani kuna mmoja nilipoenda kule, kuna mmoja akanibia jina langu bana. Jamaa Msukuma anaimba. Baada ya kutumia mimi sinaitwa Maniki Mani Ngosha. Unaona? Yeye akatumia jina langu akawa anajiita, akajiita Mani Ngosha mle mle. Bora angejiita Mani Ngosha Paulo. Unaona, Ngosha Paulo yaka akapita mle mle aliponiona mimi kwenye Channel.
Sema nini mwanangu? Mimi yani nilivyokusikiliza na nikikuangalia, mimi naona wewe ni brandi kubwa. Kwa hiyo wewe jina lako usiogope mtu kama analiiba. Siku moja watu wenyewe watakukubali tu. Maniki, Mani Ngosha.
Mani Ngosha, Ngosha Gete Gete.
Sikiliza basi mimi naitambulisha hapa.
Ya, sawa.
Moja kwa moja hivi sasa tunaisikiliza hii hapa kali kutoka kwa Mani Ngosha, Maniki.
Maniki,
Yes, inaitwa Zuchu. Wacha tuisikilize hapa.
Watakufanya nyanya, watakwambia maneno mabaya, wakikuona umependeza na mimi na pia unaishi na mimi, wataniponda mimi, watanisema mimi, watakulagai wewe uniache mimi, watakwambia maisha yangu mabovu, watakwambia geto langu linavuja godoro bovu, watakwambia sina pesa, sina nyumba, sina gari, bibi mtoto mzuri mtihani utashinda, sijui siamini kama utanipenda. Haya sikiliza watu, maliza wape visogo, wadwansi vilocha wengi vigogo, unapuzia maneno yao. Chumba wangu akaniambia nakupenda kwa kweli mpenzi wangu, siwezi kukuacha, mimi na wewe tuzae mpaka mapacha. Nikamwambia nakupenda mke wangu, tuishi kama nyumba na mlango, na mlango bila nyumba haiwezi kupendeza, yote sawa sawa, twende sambamba. Sauti na beat, I like my beat, I don't kupigwa beat. Yeah, njoo njoo baby, njoo baby, akili jatulia nielewe baby. Kumbuka Manikia nakupenda chum, kumbuka Manikia nakupenda Zuchu. Usidanganyike na Diamond, usidanganyike na Diamond, atakujaza atakuacha, atakujaza.